Yes, mtazamaji wa TBConline, leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 12, kumekucha tena mapema, tuko barabarani na sisi tunaendelea kupiga stori na wewe, lakini kubwa kabisa leo ni ajenda ni magazeti. Tunakusomea vichwa vya habari vya magazeti na kukuambia ni kitu gani ambacho kimetokea katika nchi yetu siku ya leo. Lakini kabla tuende kwenye magazeti, nimekuleta hapa kwa mahususi kabisa barabara hapa maeneo ya Mwenge. Mwenge nyuma yangu kama unavyoona, ni sisi tunakueleza tu ni namna gani nchi ya Tanzania imeamua kujipambanua katika uboreshaji wa miradi, lakini pia ni namna gani tunakuonyesha namna ardhi inavyochimbwa chimbwa kila mahali kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali, hasa barabara, majengo na nini. Lakini ukicheki barabara hii hapa ni ya kuelekea mjini, ambayo hii barabara miaka kadhaa iliyopita Mheshimiwa Rais John Magufuli aliagiza pesa ambazo zilikuwa zifanyike kwa ajili ya zitumike kwa ajili ya sherehe za uhuru, ziliamua kubadilisha matumizi yake na kuja kupanua hii barabara. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana, lakini leo tumeona pia zimeongezwa fedha kwa ajili ya kuongeza upana na ukubwa wa barabara hii ili usafiri wa Dar es Salaam uwe mwepesi na rahisi. Usafiri ukiwa rahisi, watu watafika makazini kwa urahisi, kwa wepesi, ili kwenda kujenga taifa na kwenda kutumika katika taifa lao. Mtangazaji wako ni Ezekiel Simbeye na nyuma ya kamera ni Elias Kavila. Twende magazetini tukaangalie leo magazeti yanasemaje. Lakini kubwa kama unavyofahamu mwishoni mwa wiki hii, wiki iliyopita tumeona baraza jipya la mawaziri limetangazwa. Ni nani kafanya nini? Wananchi wamelipokeaje hili baraza la mawaziri jipya la serikali ya awamu ya tano katika awamu ya pili ya uongozi wa miaka 5? Karibu mpaka magazetini. Baada ya kupitia miundombinu ambayo inaendelea kujengwa katika jiji la Dar es Salaam, na nikakwambia tunaenda kwenye meza ya magazeti. Tumeshafika meza ya magazeti na mimi nataka kujipatia gazeti moja alafu nione ni kitu gani ambacho leo kimegonga vichwa vya habari. Naomba gazeti la, hebu nipe jamvi la habari leo. Yes, jamvi la habari, habari kubwa kabisa inasema Majaliwa uso kwa uso na mawakala wa saruji leo. Yes, nakumbuka lile sakata la upungufu au kupotea kwa bidhaa muhimu sana ya ujenzi ya saruji. Sasa leo waziri mkuu anakutana na wadau hao. Lakini juu ya magazeti hapa nikipitia gazeti la, nikianza na la Jiji. Habari kubwa kabisa inasema ni uteuzi wenye tija, Magufuli apongezwa, wasomi waeleza uwezo na sifa za wateuliwa wote, tuwaombee wateuliwa wote na kuwapa ushirikiano. Gazeti la Majira yanasema ACT yaridhia serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Yes, masuala ya uongozi na utawala. Lakini gazeti la Mtanzania, Maalim Seif Mazrui watajwa serikali ya Dr. Mwinyi. Nikienda kwenye gazeti la Uhuru, ACT Wazalendo waikubali serikali ya Dr. Mwinyi. Kwa haraka haraka nikienda kwenye gazeti la upande wa gazeti la Mwanaspoti, huyu Chama aise mjipange. Lakini stori nyingine kwenye gazeti la Mwanaspoti inasema Yanga hadi raha yafuata kifaa Nigeria. Sapong Tuisila wainyoosha Ruvu. Habari nyingine inasema ni fundi aliyemfunika Mkude afunguka. Lakini nikienda kwenye gazeti la Msimbazi inasema Simba rekodi mpya vitabu vya CAF. Ishu ya Mukoko Simba ni serious. Lakini Chama awatia mzuka mashabiki. Du, huyu Konde Boy hata Ulaya anacheza. Stori nyingine nasema Mido hili la Plateau la NASA kwenye rada. Hizo ilikuwa ni habari za michezo na burudani siku ya leo. Kwa haraka haraka nimepitia hivyo, lakini mtazamaji wa TBConline, mimi sitaki kusoma vitu vingi sana. Unaweza ukaja kujipatia nakala yako hapa ili uweze kuona ni vitu gani vimefanywa au vimeandikwa kwenye magazeti haya siku ya leo. Lakini kama unavyojua, huwa tunaangalia ni kitu gani ambacho kimegonga sana kwenye vichwa vya magazeti leo, na nimekuta wadau mbalimbali wa Tanzania wanaendelea kupitia vichwa vya habari hapa, wanataka kujua yaliyojiri kwa siku ya leo, siku ya Jumatatu.
Nitaongea nao mawili matatu na nikianza tu kwa salamu kabisa. Habari ya saizi mzee?
Nzuri bwana, salama.
Safi. Tuomba kujua jina lako na labda unaishi wapi?
Unaitwa Abdul Rajabu.
Yes, siku ya leo Jumatatu ya leo tarehe 7, katika magazeti mengi tunaona vichwa vya habari vilivyosheheni ni habari ya baraza la mawaziri. Labda wewe mtazamo wako umelipokeaje hili baraza la mawaziri jipya la serikali ya awamu ya tano?
Hili baraza la mawaziri sio tatizo. Tatizo ni utendaji wa kazi. Wafanye kazi ambayo wananchi wanataka na mambo yaende sawa sawa.
Kwanza namwamini Rais Magufuli kwa baraza lake alilochagua, basi nitakuwa na uhakika naye moja kwa moja, sina mashaka naye.
Nini wito wako kwa mawaziri ambao wameteuliwa sasa katika uchapaji kazi?
Wito kwanza, wamuunge mkono rais wetu kama ameamua kupambana kwa ajili yetu, nao wawe hivyo hivyo.
Kwa ujenzi wamejitahidi. Kwa mfano kutokea Mwenge hadi Tegeta Kibaoni kweli kulikuwa na changamoto kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi kupanuliwa kwa barabara wamejitahidi, ila kwa mimi kwa kuwa ni mkazi wa huku Boko na nasemea kutoka kipande cha hapa Mwenge hadi Boko hadi nani hapa Kibaoni, pangeletwa huu mradi wa mwendokasi, at least changamoto ingepungua. Na kutoka na Kibaoni hadi Bunju nadhani barabara ingepanuliwa, kwa sababu sasa hivi kule kushakuwa na wakazi wengi na mahitaji ya usafiri yanaendelea kuhitajika.
Hao walikuwa ni wananchi wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na baraza la mawaziri, lakini pia wanapongeza, lakini pia na kushauri namna ya kuendelea kuboresha miundombinu na huduma zingine mbalimbali. Mimi niishie hapo, nikutakie kazi njema na majukumu mema kwa siku ya leo. Naitwa Ezekiel Simbeye, nyuma kamera alikuwa Elias Kavila. Asante na kwaheri.